Ni makosa makubwa sana, itakuwa ni makosa makubwa kushinda maelezo. Iwe kuna baadhi ya makosa yanayofanyika katika jamii yetu ambao makosa yale sisi kikwetu sisi tunaona ni kama inatumaliza sisi jamii.
Huku kisa cha kulawitiwa kwa kijana wa miaka 12 kaunti ya Mombasa kikiripotiwa, mwenyekiti wa anti LGBTQ Zainab Abdi amesema kwamba visa hivyo vimekithiri, huku akiorodhesha kisa cha hivi karibuni kilichoripotiwa kaunti ya Lamu chini ya muda wa miezi miwili iliyopita.
Hata hatujamaliza 2 months tangu tumetoka Lamu kwa the same issue ya watoto kulawitiwa na watu wazima. Same thing, same thing, same bond, different persons. Like seriously? What is going on? Kuna nini? Wanatakaje na watoto wetu jamani, na wajukuu wetu?
Hili jambo ni jambo la hasara kubwa sana kwa umma wetu, ni jambo la kusikitisha sana, si kwa upande wa Waislamu, si kwa upande wa Kristo, si kwa upande wa dini zote ambazo ziko ndani ya mji wetu wa Mombasa na Kenya kwa jumla. Jamani, hili jambo nasema tena, ni masikitiko makubwa yametokea.
Hata hivyo, chama hicho kimeelezea kutoridhishwa na uamuzi wa korti, wakitaja kuwa italazimu kushiriki maandamano ili kukemea visa vya namna hiyo.
Nyinyi wote mko hapa ni wazazi. Hebu tu let's feel the boy. Let's feel the boy in our hearts. Let's feel the boy in our hearts. Yule mtoto atakuwa na maisha gani? Anaelekea wapi? In which society is this boy going to live happily, peacefully?
Mtu mpaka yakufike wewe, just imagine, just keep it in your mind. Iwe ni yako, ni mwanayo uliomzaa, utasikia vipi? Ule uchungu utakaosikia ni milele, haitotoka katika moyo wako. Kila ukilikumbuka litakudisturb kisaikolojia, hautakuwa na raha mpaka kufa kwako. Ikiwa ni wewe, Mungu atustiri, Mungu atuhifadhi, lakini nakupa tu ndio ili kusudi ulifeel what how they're going through.
Pamoja na kikao na wanahabari, Ali Amir Somo ameikosoa korti kwa kutekeleza uamuzi kinyume na sheria.
Waende wakafanya haya na yale, hayatokoma matatizo haya. Twakosa kizazi chetu. Tukiendelea kukaa hivi hivi, basi tujue kutakuwa hakuna tena wanaume katika jamii yetu.
Kaka Ken 254, Mombasa.